Kristo lazima conduct.
Waumini wako miito mitakatifu ya upadre na utawa, ili kuimarisha imani na kulinda uzuri wa kumbukumbu ya mwanao Yesu Kristo kwa njia ya kutangaza neno lake na kutoa sakramenti ambazo hufanya upya waumini wako. Tupe watumishi watakatifu kujongea altare yako, ambao ni waangalifu kama zawadi kubwa ya Yesu Kristo kukomboa ulimwengu. Kwa huruma yako uite watumishi ambao kwa njia ya sakramenti ya kitubio wataeneza furaha yako kwa watu. E Baba, ulijalie kanisa lako lipokee kwa furaha roho ya mwanao na kuwa waaminifu kwa mafundisho yake. Kanisa lako litunze miito ya wale walioitwa kwa maisha ya watu ya upadri na utawa. Uwaimarishe maaskofu, mapadri, mashemasi na watawa wote wa kike na wa kiume waliojitoa kwa maisha ya wakfu. Pia uwaimarishe wote waliobatizwa kwa jina la Kristo ili wawe waaminifu katika utume kwa huduma ya kutangaza Injili. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Maria Malkia wa Mitume.
Tuombee.
Nilifurahi waliponiambia, twende nyumbani kwa Mungu. Sasa sisi tunakwisha, tumesimama milangoni mwa Yerusalemu. Yerusalemu mji uliorekebishwa kwa mpango mzuri na umetengamaa. Humo ndimo makabila wanafika na makabila ya Israeli kumshukuru Mungu kama alivyoagiza. Humo mna mahakama ya haki, mahakama ya kifalme ya Daudi. Uombeni Yerusalemu amani, wote wakupendao wafanikiwe. Ukumbini mwako muwe na amani, majumbani mwako uweko usalama. Kwa ajili ya jamaa na ndugu zako, na Yerusalemu nakutakia amani. Kwa ajili ya nyumba ya Mungu, Mungu wetu, ninakuombea upate baraka. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Salini kwa ajili ya amani Yerusalemu.
Toka alfajiri hadi usiku, roho yangu yamtazamia Bwana. Katika unyonge wangu na kulilia, E Mungu. E Bwana, sikiliza sauti yangu, uitegee sikio sauti ya ombi langu. Lakini wewe watusamehe dhambi, ili tukutumikie kwa uchaji. Namngojea Mungu kwa hamu kubwa, kuliko mlinzi usiku anavyongojea pambazuko, kuliko walinzi wangojeavyo kupambazuka. Naam, ataokoa watu wa Israeli katika maovu yao yote. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Toka alfajiri hadi usiku, roho yangu yamtamani Bwana. Kila kiumbe mbinguni na duniani lipigie goti jina la Yesu. Haleluya.
Yesu kwa asili alikuwa daima Mungu, lakini hakufikiri kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, bali kwa hiari yake mwenyewe aliachilia hayo yote, akajitwalia hali ya mtumishi, akawa sawa na wanadamu, akaonekana kama wanadamu, alijinyenyekeza na kutii mpaka kufa, hata kufa msalabani. Kwa sababu hiyo Mungu alimkweza juu kabisa, akampa jina lililo kuu zaidi kuliko majina yote, ili kwa heshima ya jina la Yesu viumbe vyote mbinguni, duniani na kuzimu vipige magoti mbele yake, na kila mtu akiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tulipigie goti jina la Yesu. Haleluya. Somo la waraka wa pili wa Mtume Petro kwa watu wote. Ujumbe wa manabii watuthibitishia jambo hilo, nanyi mwafanya vyema kama mkiuzingatia, maana ni kama taa inayoangaza mahali penye giza mpaka siku ile itakapopambazuka na mwanga wa nyota ya asubuhi utakapong'ara mioyoni mwenu. Zaidi ya hayo, lakini kumbukeni kwamba hakuna mtu yeyote awezaye kufafanua mwenyewe unabii ulio katika maandiko matakatifu. Neno la Bwana. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Tuko mbele ya Yesu wa Ekaristi, Yesu aliye njia yetu, Yesu aliye ukweli wetu, na Yesu aliye uzima wetu. Tukiwa mbele ya Yesu huyu wa Ekaristi, tunapokea ujumbe wa Mungu unaotukumbusha na kutujulisha kuwa hakuna mtu yeyote mwenye kufafanua mwenyewe unabii ulio katika maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu ni ujumbe wa Mungu ambao hutujia sisi kupitia kwa manabii. Na manabii hao ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu ambao Mungu kupitia kwao anafikisha ujumbe wake kwa viumbe vyake. Hivi maneno yote yanayozungumzwa na mtu awaye yote yakiwa ni maandiko matakatifu, tunaamini kuwa ni Mungu mwenyewe ndiye anayetuwezesha kuyazungumza maneno hayo. Na hivi ni wajibu wetu sisi wakati wote kulipokea neno la Mungu ambalo Mungu mwenyewe anatumia vyombo vyake ambao ni manabii wake kuweza kutufikishia ujumbe. Kumbe tumuombe Mwenyezi Mungu tujalie katika maisha yetu kujibidiisha nyakati zote kulisikia neno hili ambalo ni neno la uzima, ni neno linaloweza kutubadili sisi katika maisha yetu ya kiroho na kimwili. Wengi wetu tunakuwa ni wazito wa kulisikia neno la Mungu, na hata tukilisikia halikai ndani mwetu, na hata likikaa ndani mwetu haliishi kwa muda mrefu, halina udumifu kwa sababu. Lakini basi yeyote ajibidishaye kulisikia neno la Mungu na kuliishi, kamwe hataweza kupotea, kamwe hataweza kuangamia, bali neno hilo litaweza kumuongoza na kumlinda katika Maisha yake yote ya kiroho na kimwili. Basi ndugu zangu, tukiwa mbele ya Yesu wa Kristo, tunakumbushwa kuwa neno la Mungu ndiyo chakula chetu cha kiroho ambacho tunakihitaji ili tupate kuishi vema. Na ni kila mmoja wetu ni wajibu wake kujibidisha kulipokea neno hilo. Wengi wetu tumekaukiwa kiroho kwa sababu ya kushindwa kupata matamanio ya kulipata neno la Mungu. Wengi wetu tumekaukiwa kiroho kwa sababu ya kutokuwa tayari kulipokea neno hilo ili likaweza kustawisha roho zetu, likaweza kukidhi hamu ya mioyo yetu. Basi tumuombe Yesu huyu wa Ekaristi atusaidie katika maisha yetu, tuweze kujibidisha nyakati zote kulipenda na kulienzi neno la Mungu. Lakini zaidi sana ndugu zangu, tukiwa mbele ya Yesu wa Kristo, natambua kwamba Yesu ndiyo mponyaji, Yesu ndiyo Mwokozi, Yesu ndiye mganga wa kweli. Tukitambua tu kwamba katika kipindi hiki taifa letu la Tanzania na mataifa mengine ya ulimwengu huu yako yanahangaika na kulia kutokana na janga la ukimwi, janga la korona, ni nafasi nzuri basi ya kumwomba Yesu huyu wa Ekaristi atuepushe na janga hili hatari ambalo limeangamiza ndugu zetu wengi na linaendelea kuwaangamiza wengi na sisi wenyewe tukiwemo. Ni nafasi nzuri ya kila mmoja wetu kumlilia Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe yeye kama aliyetuumba na kutuleta hapa duniani anaamini kabisa ni mwenye huruma na upendo kwetu sisi wanadamu, na naamini kabisa tukimlilia kwa moyo wa dhati na kumuomba kwa dhati, kamwe hatutoweza kuangamia. Atatupa misaada mbalimbali ya kuweza kutuokoa katika janga hili hatari ambalo kwa hakika linatishia usalama wetu wa kiroho na kimwili, kwa sababu kuendelea kustawi na kukua kwa janga hili miongoni mwa jamii yetu kunatupotezea matumaini, kunatuvuruga katika maisha yetu. Mapendo katika Kristo, kila mmoja wetu pia apate nguvu na uweza wa kuendelea kuweka tahadhari ya kweli ya kuweza kuepukana na janga hili, kwa sababu Waswahili wanasema mshike mshike na mwenyewe nyumba. Tutaweza kweli kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini kwa uwezo wake yeye Mwenyezi Mungu naweza kutujalia mbinu mbalimbali za kuweza kuepukana na janga hili ambalo sasa limerudia tena kutishia ulimwengu. Basi kama tulivyosikia katika somo kuwa sisi wenyewe hatujiwezi kwa kuweza kufikisha ujumbe kwa watu, hatuwezi kufanya lolote mbele ya Mungu isipokuwa Mungu ndiye anatuwezesha yote. Na hivi basi tumuombe Mungu aliye mwingi wa rehema, Mungu aliye na upendo kwetu sisi wanadamu, anayejua tunapoketi na tunaposimama, atende wema kwetu sisi katika kipindi hiki ambacho kwa hakika kinaashiria ukosefu wa usalama miongoni mwetu kutokana na kuendelea kusambaa kwa janga hili kwa nguvu kubwa katika mataifa mbalimbali ya ulimwengu huu. Tumsifu Yesu Kristo. Jua hata macho yake, jina la Bwana litukuzwe.
Tangu mawio jua hata machweo yake, jina la Bwana litukuzwe.
Utukufu wake u juu ya mbingu.
Jina la Bwana litukuzwe.
Utukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tangu mwanzo jina lako litukuzwe.
Mlimani, wanafunzi wake wakamwendea na kumzunguka, naye akaanza kuwafundisha. Ya sala zetu. Bwana Yesu, sikia sala zetu. Bwana Yesu, sikiliza sala zetu.
Bwana Yesu, sikiliza sala zetu.
Mfalme wa amani, waongoze watawala na Roho wako aiamshe mioyo yao, ili wawahudumie wale waliotupwa na jumuiya zao. Bwana Yesu, sikia sala zetu. Bwana Yesu, sikia sala zetu. Bwana Yesu, sikia sala zetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Bwana Mungu wetu, utuwezeshe kukupenda wewe kuliko vitu vyote na kuwapenda binadamu wenzetu wote kwa upendo unaokubalika kwako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Waheshimu
Mwili na damu yako, hata tupate daima neema ya ukombozi wako ndani yetu, unaishi na kutawala milele na milele.
Atukuzwe Mungu wetu mtakatifu. Atukuzwe Mungu wetu mtakatifu. Litukuzwe jina lake takatifu. Litukuzwe jina lake takatifu. Atukuzwe Yesu Kristo Mungu na mtu. Atukuzwe Yesu Kristo Mungu na mtu. Utukuzwe moyo wake mtakatifu. Utukuzwe moyo wake mtakatifu. Itukuzwe damu yake takatifu. Itukuzwe damu yake takatifu. Atukuzwe Yesu katika sakramenti. Atukuzwe Yesu katika sakramenti. Atukuzwe Roho Mtakatifu Mfariji.